Disemba 2019, virusi vipya vya corona viligunduliwa kwa mara ya kwanza katika mji wa Wuhan huko China. Na tangu wakati huo watu zaidi ya 1700 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa huo. Miongoni mwa waliofariki dunia kutokana na ugonjwa huo hatari ni Daktari Li Wenliang. Daktari huyo mwenye umri wa miaka 34 alikuwa akifanya kazi katika hospitali ya Wuhan. Daktari huyo alijikuta matatani na serikali ya China baada ya kutoa taarifa ya kuwepo kwa virusi hivyo. Baada ya kutoa taarifa hiyo, maofisa wa polisi wa China walimkamata daktari huo kwa madai ya kueneza uvumi. Pamoja na ugonjwa huo kusababisha vifo hivyo, wapo watu zaidi ya 4,000 wameripotiwa kupona ugonjwa huo, ambapo shirika la afya duniani WHO limevipa virusi hivyo vipya vya corona jina la COVID-19, ikiwa inamaanisha kwamba C imesimama badala ya corona, V imesimama badala ya virus na D imesimama badala ya disease au kwa Kiswahili ugonjwa, na 19 ni mwaka wa mlipuko wa virusi hivyo.